Sawa, baadhi ya sababu kwa nini watu waliookoka wanakufa kabla ya muda wao. Simeshaandika kichwa? Baadhi ya sababu kwa nini watu waliookoka wanakufa kabla. Sababu ya kwanza ni kutokujua uhalali wa haki yao ya maisha marefu. Nilisema Zaburi ya 82 mstari wa ngapi? Wa 5. Inasemaje? Hawajui wala hawafahamu, hivyo hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Hawajui wala hawafahamu, matokeo yake kutembea gizani. Maana yake ni hii, mtu yote ambaye ajui kitu fulani au hana ufahamu wa kutosha kuhusu hicho kitu, huyo mtu tayari giza litamnyanyasa. Giza ni mwakilisha shetani na kazi zake. Utembea gizani maana yake utembea chini ya utumwa wa shetani au chini ya mipango na uonevu wa Ibilisi. Kwa mfano, mtu ajui kwamba kuishi kuna uwezekano wa kuishi mpaka Yesu anakuja. Huyo mtu ukimsikia anasema jamani, tusidanganyane jamani, kufa ni lazima tu. Wamekufa maaskofu maarufu, wamekufa watu wazito. Huyu kijana anawadanganya, yeye anawaambia kama nani? Kana miaka 31 katika 32 ndio kanawaaminisha ujinga. Acha wewe kupotosha. Na unasema ila ni kama kweli eh? Sasa nimepotosha wapi? Kwa tangu ulipoanza kunisikia na kuangalia maandiko mwenyewe. Sasa kutojua na kutokuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu chochote, sio tu afya, sio tu kuishi maisha marefu, sio tu eneo la pesa, yaani eneo lote ambalo una ufahamu wa kutosha, una maarifa ya kutosha, hilo eneo ufalme wa giza unakunyanyasa, unaenenda gizani, unaenda gizani. Kwa hiyo watu wengi waliookoka kwenye eneo la maisha marefu wanakwenda gizani kwa sababu hawajafundishwa. Siwezi kulaumu wachungaji sana kwa sababu sio wote wanafahamu haya. Kuna mwingine unaweza kukuta hapo uliokoka una miaka hata 16 tangu umeokoka, hujawahi kusikia. Ndio nasikia leo. Wengi mlichosikia ni kwamba kifo ni njia yetu yote ya kwenda mbinguni. Wakati Biblia hakuna mahali panasema kifo ni njia ya kwenda mbinguni. Kwenye Biblia kuna Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yaani Yesu ndio njia. Ila sasa hivi wahubiri wameongeza na kifo ni njia. Mtu ukimwambia kwa kweli hakuna sehemu andiko kama hilo, anakuambia tutumie uzoefu. Hata kama sio, si unaona maaskofu wanakufa? Ndio. Wachungaji je? Ndio. Washirika? Ndio. Je, hao wote Mungu awapenda? Anawapenda. Ehe, basi kifo ni njia. Yaani unaungaunga hivi alafu hakuna ushahidi wa Biblia unasema kifo ni njia. Si umeelewa point? Sasa ndivyo ujinga, kutojua, kutofahamu kunapelekea shetani atambe kwenye eneo la uhai na maisha marefu. Kwa mjibu wa neno la Mungu, kama huna maarifa kwenye eneo lolote la maisha, adui ambaye ni Ibilisi na majeshi yake watakuangamiza. Kwa mjibu wa neno la Mungu, kama huna maarifa kwenye eneo lolote la maisha, sio tu kwenye ile la kuishi maisha marefu, hata kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye malezi ya watoto. Unajua kusikia mchungaji anakuambia wachungaji wengi wameharibikiwa na watoto. Alafu anakuambia unajua kwa nini wachungaji wanaharibikiwa na watoto? Ni vita. Vita ya baba mchungaji. Shetani baada ya kumshindwa mchungaji, sasa ameamua kuja kwa watoto. Ni uongo. Ni uongo. Kwa uzoefu mdogo, kwa kutumia watoto hao ambao Mungu alinisaidia kuwatoa mtaani, hao watu ndio watoa mtaani. Hawa watoto wengi walikuwa wamefika hatua anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe wakati katoto kana miaka 14, 13, tayari kanafanya hivyo. Mtoto anabeba bonge la jiwe, anamsimamisha mwanaume. Ndio alikuwa amepinda kiasi hicho, unaelewa? Kuiba ni kawaida, kufanya ujinga ni kawaida, vingine vinarawitiwa labda. Lakini nimekaa nao ni kwa kuwafundisha neno, kwa kuwaonesha upendo, kwa kuwaombea mpaka wamekuwa watoto wa kawaida. Si sawa? Sasa jaribu kufikiria hao watoto ningeanza kuwalea mimi tangia wamepata akili, wangekwenda mtaani? Ikiwa mimi nimewatoa mtaani ambako serikali ilishawakatia tamaa. Serikali ilikuwa imewakatia tamaa, huo ndio ukweli. Wanawakamata, wanachapa viboko, wanaondoka kama wiki moja, wanarudi tena. Kitu kilichoshinda serikali mimi nimekifanya.
Kwa kutumia Biblia hiyo hiyo na kwa kulea, kwa kunyosha rula. Mahali ambapo mtoto alikuwa anakosea, wakina Obedi wanafahamu wote, wakina Jofu. Mahali amekosea, lala chini, baba nisamee, hakuna. Lala chini, baba ni lala chini. Hakuna cha baba nisamee. Msamaha baada ya kiboko. Kiboko kishapita, msamaha umepita. Sasa Mungu anasema usimnyime mtoto nini? Mapigo. Ni Biblia. Ilikuwa kazi, baba anafahamu mzee hapa amepata kesi nyingi. Watoto sio wanakuja kuiba, sio wanafanya nini, lakini mpaka mwisho wa siku imesetwa, hakuna tena kesi. Maana yake kulea ni kuwajibika. Mchungaji, sasa wewe mchungaji tena kabisa ndio una bahati. Wewe unafundisha Biblia nyumbani, mke wako anakusindikiza, familia yote mnakuja ibadani, alafu watoto wanaharibika. Unajua kwa nini wanaharibika? Wakati ibada inaendelea kanisani, watoto wa mchungaji wanacheza nje. Wanacheza nje. Yaani mimi hata kanisani, kwa sababu wale watoto wangu bado ni wadogo, Mikaya na Sharon, wao wanakwenda ile darasa la watoto ambako mke wangu ndio mwalimu. Kwa hiyo wanakuwa huko. Kama ni ibada ya kawaida, naweka kiti kabisa, sit here, sit here. Anakaa kiti cha mbele cha mchungaji hapa, au ananiangalia hata kama haelewi ndo ananiona. Hakuna kwenda kucheza nje. Mtoto wa miaka 3 4 anakaa. Huyu atakuja kuharibika lini? Ukiona maigizo yao wakiwa unaona wananena kwa lugha. Si mniweka siku ile clip. Kuna mtu aliangalia clip nilizoweka YouTube nani kwenye status, vitoto vinanena kwa lugha, shala baba baba ya la la la. Ndio maigizo yao, sio nakupiga risasi pu pu, anguka kufa kufa, kufa wapi? Anaona kunena kwa lugha, anaona anamwekea mwenzake mikono, anguka. Anguka. Sasa naonaga baba yake. Huyu atakuwa kibaka lini sasa? Utasikia watu wanakuambia wewe kijana bado mdogo, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Nasema mimi sinafahamu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo. Natarajia kwenda mbinguni, shida kutarajia kulea vizuri. Wewe. Sina akili mbovu. Yaani wewe uamini kwamba atakwenda mbinguni ambapo hujawahi kufika. Malezi ambayo hata wapagani wamelea vizuri, kuna watu hawajaokoka na wamelea vizuri. Nione kwamba sitaweza. Sasa nilichokuwa najaribu hiyo ni kusisitiza pointi hii ya kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu, kama huna maarifa kwenye eneo lolote la maisha, adui na majeshi yake watakuangamiza. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanafanyaje? Wanaangamizwa kwa kukosa. Hosea 4:6, sio? Isaya 5:13, Isaya 5:13 inasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Watu wa Mungu, naomba mjikaze kwa sababu leo ndo namaliza semina. Yaani kama huna sababu yote ya msingi, wale ambao wanakimbia kupika nenda na kuruhusu. Ila wale ambao sio lazima kaa mpaka mwisho. Isaya 5:13 inasema watu wangu wamefanyaje? Wamechukuliwa mateka kwa kukosa nini? Kwa kukosa kuwa na maarifa, kukosa kuwa na maarifa. Kwa hiyo kumbe uteka mwingi tulionao sio lazima. Uteka mwingi ni matokeo kwamba hatujui cha kufanya. Kwa mfano kama unafanya biashara unapata hasara, sio mara zote ni mizimu ya kwenu. Sio mara zote ni roho ya chuma ulete. Sio mara zote ni roho ya kufilisika. Mara nyingine ujui biashara unayotaka kuifanya. Wewe ulianza tu kwa sababu una mtaji, ila ujui. Ulikurupuka ukasikia M-Pesa inalipa, kumbe ujui kuna watu wanawatapeli watu wa M-Pesa pia. Siku umefungua kabanda kako, akaja mtaalamu ametoka da, anajua kutengeneza meseji za batili. Akikutumia sasa hivi anathibitisha kabisa nimetoa 600,000 na unaona kabisa meseji na inaingia kwako. Kumbe ni batili. Ukija kushtuka umeibiwa 600,000 zimeondoka. Hey. Unasema hii biashara ni ngumu kwa kweli, yani nilipigwa hasara, zimeibiwa milioni 2 kwa siku moja. Sio kwamba ni biashara mbaya, watu wanatajirika hata kwa M-Pesa, watu wanajenga kwa M-Pesa. Issue ni kwamba ujui. Naongea na mtu. Yaani kitu kibaya duniani hapa ukiondoa shetani ni ujinga. Kutojua. Sasa usipojua kwamba ni haki yako kibibilia kuishi maisha marefu, hiyo ni silaha tosha ya shetani kukuondoa. Usipojua kwamba ni haki yako kibibilia kuishi maisha marefu, hiyo ni silaha tosha ya shetani kufanyaje? Kukuondoa. Usipojua kwamba ni haki yako kibibilia kuishi maisha marefu, hiyo ni silaha tosha ya shetani kufanyaje? Kuondoa. Usipojua kwamba ni haki yako kibibilia kuishi maisha marefu, Hiyo ni silaha tosha shetani kufanyaje? Kukuondoa, yani maana yake kukuua. Sasa nisema haki yako. Hauwezi ukajua kwamba kuishi maisha marefu ni haki yako bila kujifunza. Ndio maana kwa mfano hapa tumekuwa na muda wa kujifunza. Umeona maandiko mengi mpaka umegundua haipaswi kuwa hivi. Kumbe hapana. Ndio kile ambacho nilikuwa nasikia watu wanashare hapa. Nilikuwa naogopa nikiona mtu anakwenda, nikiwa njia nawaza kuna mtu amechoma kisu na mimi naweza nikachoma kisu. Hiyo nilikuwa nakuandalia watu wakuja kuchoma kisu siku moja. Kuna niliona mama yangu amekufa, nikashtuka, nikaogopa, nikasema nione napiga picha nzuri, walau nikija nikafa wapate picha nzuri ya kuweka. Si unaona? Ilikuwaje? Kuna kitu kilimuingia na ajui haki yake ya kuishi maisha marefu. Kwa hiyo kile kitu kinashinda kwa sababu hakina upinzani ndani ya moyo wake. Unanielewa vizuri eh? Haya, sababu ya pili kwa nini watu waliookoka wengi wanakufa kabla ya muda wao. Sababu ya pili, kwa nini watu walio, sababu ya pili ni kujilinganisha na kujifananisha na wanadamu wengine nje ya Kristo. Linapokuja swala zima la muda wa maisha, kujilinganisha na kujifananisha na wanadamu wa kawaida wasiookoka au waliookoka lakini wajinga wasiojua haki zao. Linapokuja swala zima la muda wa nini? Wa maisha, kujilinganisha na kujifananisha na wanadamu wengine nje ya Kristo. Linapokuja swala zima la muda wa kuishi, kujilinganisha na kujifananisha na wanadamu wengine wa kawaida, unasema kama mbona watu wanakufa ofisini kwenyewe tulikuwa na juzi tulifiwa na mfanyakazi mwenzetu, mtaani kwetu wamekufa watu 6 mwaka huu peke yake, tumeshahudhuria misiba 6. Kufa ni kawaida, wanakufa watu wote, kila anayekufa sio kwamba yeye ni mdhambi sana, Kila mtu anaweza akafa tu, na kufa ni kawaida, kawaida. Kwa hiyo unaona kwa sababu yule kafa na yule kafa na yule kafa, basi ni kawaida. Na yule niliyesoma naye chuo, nilikuwa nalala naye chumba kimoja chuoni, kafa na mimi ni kawaida. Yule nilikuwa nasoma naye, tunakwenda naye shuleni maskini, kafa, ai basi na mimi nitakufa. Sasa hilo ndo moja kati ya sababu. Kati ya vitu ambavyo Biblia hairuhusu ni kujilinganisha. Kwenye tafsiri ya Kiingereza kwenye kitabu cha Wakorintho kuna sehemu maandiko yanasema comparing yourself with one another is unwise. To compare yourself with one another is unwise. Yaani maana yake kujilinganisha na mtu mwingine sio hekima. Hilo andiko nalifahamu Pastor Ibrahim? Unaweza ukalitafuta. Liangalie. Kujilinganisha ni kosa kubwa. Haya sasa. Kwa nini sio sawa? Sisi ni uzao mteule. Sisi tuliookoka. Mtu akiokoka ni uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Mtu akiokoka anakuwa uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Andika hiyo sentensi. Mtu akiokoka anakuwa uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema kwa maana bali ninyi ni uzao mteule. Ninyi mliookoka, ninyi mlioamua kumfuata Yesu ni uzao mteule. Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Alafu aishie hapo. Anasema kitu kizito sana. Sema kitu kizito sana. Uko tayari kusikia? Anasema mlioitwa mtoke gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Mlioitwa mtoke gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Mtu akiokoka ametoka gizani, ameingia kwenye ufalme mwingine, hata kama bado ana kodi ya nyumba, hata kama bado kuna wakati anaamka anasikia kama nina malaria, haibadilishi ukweli ya kwamba mwili uko duniani lakini rohoni hayuko alipokuwa. Silaha kubwa ya shetani kufanya kwamba na wewe uonekane kama ni wengine yani. Nilikuta mgonjwa amelala pale hospitalini na mimi nikalazwa, akawekewa drip na mimi nikawekewa drip, akafa na mimi nikahofu nitakufa. Tofauti yenu kubwa ni kwamba miili yenu yote imewekewa drip lakini roho zenu hazifanani. Ni watu wawili tofauti.
Sema haleluya. Sema haleluya kubwa. Kwa hiyo wewe ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu uliyeitwa kutoka gizani ukaingizwa wapi? Kwenye nuru ya ajabu.
Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 12.
Soma Wakorintho wa pili 10 mstari wa 12 inasemaje?
12.
Hii ya kujilinganisha.
Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao,
Wala kujilinganisha nao, wala kujilinganisha nao. Kwa nini? Endelea.
bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao,
Wakijilinganisha, ndio neno Kiingereza pale, wakijipima nafsi zao, Kiingereza sema comparing with one another.
wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao hawana akili.
Hawana akili. Biblia inasema kila mtu anayejilinganisha na mwingine, walimuua pale akata anapita, na mimi wanaweza kaja wakaniua, majambazi sijui kama serikali imeshawakamata. Wanaweza kana mimi wakaja wakaniua. Ni ujinga. Biblia inasema huna akili ukijilinganisha na, uruhusi kujilinganisha na yeyote kwa sababu wewe ulikuja peke yako duniani. Sema nilikuja peke yangu. Hakuna aliyenisaidia kuja. Mama alipojifungua alijifungua mimi peke yangu. Nina njia yangu ambayo sio ya mwingine yote duniani. Unajilinganisha na mwingine aliyebakwa akauawa akanyongwa. Eti jamani kuna binti yule walimbaka, wakamnyonga, wakamuua, wakamkata na kichwa wakaondoka nacho. Na mimi naona sisi akina mama tuko hatarini sana. Sio akina mama, ni yeye. Wewe hayakuhusu hayo. Sema haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliumbwa wewe kwenye mawazo yako uliwahi kufikiri kwamba utakuja kufa hivyo kama hiyo takataka. Wewe sio kama wao. Sisi sio kama watu wengine. Hata kuzaliwa tumezaliwa tofauti sisi. Msoto uliopitia hakuna aliyepitia. Hali mbaya uliopitia, majanga uliopitia, hadi dhambi ulizofanya ambazo ulipokuwa huko ambazo wengine hawajaonja. Yesu na bado Yesu akakutoa salama. Wewe umeshindikana. Rafiki yangu mmoja alinichekesha akasema, mimi nilikuwa nimeshatembea na wanawake wanne na wote wamekufa na ukimwi, ila cha ajabu mimi sikupata. Wanne tofauti wote walikufa na ukimwi. Sasa huyu mtu ni wa kawaida? Hii si mashine. Huyu sio mtu. Utamuona muonaje? Yaani huyu mtu ameshindana hadi na kifo kakishinda. Huyu mtu je akikamata neno? Huyu mtu akimjua Yesu? Huyu mtu akijua yeye ni nani ndani ya ufalme wa Mungu? Hapo alikuwa anatenda dhambi na bado kifo kikamwacha. Wanakufa wengine wanamwacha. Sema mimi ni uzao mteule. Sema mtu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Nimetolewa gizani, nimeingizwa nuruni, nakaa nuruni, ninaishi nuruni. Mimi ni mwana wa nuru. Watu wake wanapaswa kuishi na watu wa ufalme wa Mungu sasa wanapaswa kuishi na kufurahia kazi zao kwa siku nyingi. Watu wa ufalme wa Mungu wanapaswa kuishi na kufurahia kazi zao kwa muda wa siku nyingi. Watu wa ufalme wa Mungu ambako tumehamishiwa wanapaswa kuishi na kufurahia kazi zao kwa muda wa siku nyingi. Watu wa ufalme wa Mungu tuliko sisi wanapaswa kuishi na kufurahia kazi zao au jasho lao, bidii yao kwa muda wa siku nyingi. Sio ghafla ghafla unaondolewa. Unapaswa uishi, utengeneze maisha, uyale, uyafurahie, alafu uondoke umeridhika, kama tulivyoona kwamba akafa akiwa ameshiba siku, akiwa katika uzee mwema, akiwa ameshiba siku na ameshiba mali na ameshiba heshima. Hiyo ni Isaya 65 ambayo inazungumza kuhusu Mungu anasema watu wake hawaruhusiwi kufa kabla hawajafurahia maisha yao kwa muda wa siku nyingi. Isaya 65 kuanzia mstari wa 13. Isaya 65 kuanzia mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa. Watumishi wangu watafanyaje? Kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Kama ambavyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli ili waende wakamtumikie, na wewe ulitolewa dhambini ili ukamtumikie. Hakuna tofauti kati ya kilichotokea Waisraeli na kinachotokea mtu akiokoka. Wewe umeondolewa kwenye utumwa wa dhambi, wale waliondolewa kwenye utumwa wa Farao. Wale waliondolewa kwa damu ya kondoo anayeitwa Pasaka. Wewe umeondolewa kwa damu ya Pasaka wetu anayeitwa Yesu Kristo. Una kesho nzuri ambayo Mungu alikuandalia, na wale walikuwa na Kanaani yao. Tofauti haipo.
Wale waliondolewa na Musa, wewe umeondolewa na Yesu. Njiani kuna vikwazo na changamoto, na wale walikuwa nazo. Haimaanishi kwamba ufike ambako Mungu alitaka. Utafika kwenye Kanaani yako katika jina la Yesu. Utafika kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Utafika ambako Mungu alikuandikia katika jina la Yesu. Tuendelee. Sasa Isaya 65 nilikuwa nakusomea. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula. Kwa hiyo wewe ni haki yako kula, upaswi kulala njaa, bali ninyi mtaona njaa. Tazama watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Unaona watumishi wa Mungu aliopewa si kila aliyokayani, huo ndio urithi wako. Upaswi kulala njaa, upaswi kukosa chochote. Tazama watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatayarika au mtaona huzuni. Tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia. Naona mtalia kwa huzuni ya nini? Ya moyo. Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu. Mrokole hapaswi kuwa na uchungu wa roho yake. Anapaswa kuimba kwa furaha ya moyo. Sema amen. Nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana, au wengine ndio wanaoambiwa waliomkataa Mungu. Mtaliacha jina lenu kuwa nini? Laana. Kwa wateule wangu. Na Bwana Mungu atakuua, naye atawaita watumishi wake kwa jina lingine. Atawaua nyinyi na watumishi wake atawaita kwa jina. Hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibarikia kwa Mungu wa kweli, naye atakaye hapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa. Pokea neema ya kutoka kwenye taabu za kwanza, na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu. Haleluya. Imeandikwa hapo. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya. Hii watu wakisoma anasema ni kule mbinguni. No, Mungu anatengenezaga kurasa mpya. Analeta maisha mapya hata kama ulishateseka sana. Kabla ya kusubiri ile mbingu mpya wakati ule, unaweza ukaanza maisha mapya hapa. Tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa, haijalishi umepitia nini, wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena. Sauti ya nini? Haitasikiwa tena ndani yake, wala sauti ya kuomboleza. Sema amen. Ili watu waomboleze lazima kuwe na msiba. Maana yake Mungu alishatabiri kwamba kuna majira kama haya yatafika ambako watu watakuwa na msiba tena. Sema amen. Hata kuwako tena mtoto wa siku chache. Umeona sasa kama inaenda pamoja. Hakutakuwako tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Sema mtoto miaka 100. Sema tena mtoto miaka 100. Sema tena mtoto miaka 100. Sasa kama huo ni utoto ni miaka 100, ujana ni miaka mingapi? Na uzee ni miaka mingapi? Sema mtoto miaka 100. Mwambie jirani yako mtoto ni miaka 100. Kwa hiyo kuna wengine bado mnaendelea, bado sisi ni mimba ndani ya Mungu. Bado ni mimba, hatujazaliwa bado. Haleluya. Liamini neno. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Yaani unajenga alafu sasa kuna alikuwa amejenga nyumba tu bwana kafa. Akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Sema siku za mti. Siku za mti. Unawahi kuona mti unaweza ukakauka na ukabaki umesimama hata miaka mingine mitano, kumbe ulishakaukaga zamani mpaka unakuja kuanguka. Nafikiri umenielewa vizuri. Basi tumia mfano wa mti mmoja mrahisi unaitwa mbuyu. Dude la kueleweka. Miaka na miaka watu wanafanyia matambiko, miaka 100 iliyopita wanafanyaga matambiko hapo. Sema siku za mti ndizo siku zangu. Sema kama mti ndivyo nilivyo. Siondoki duniani kirahisi. Kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala watazaa kwa tabu. Hiyo hata wale ambao mnataka kuzaa bado mnazaa, unaweza kusema sitazaa kwa operation. Wala watazaa kwa nini? Kwa tabu. Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Sema na watoto wao pamoja nao. Kwa hiyo maana yake hayo unayojifunza ukiamini ukayashika yanakwenda hadi kwa watoto.
Na hadi hapo kuna mtu amekwama mahali? Si umeelewa? Sawa. Sababu ya tatu kwa nini watu waliookoka wanakufa wakati kuna urithi wa kuishi maisha marefu na kukaa hadi Yesu ajapo. Kwa nini wanakufa? Jambo la tatu ni kujiua kwa lugha na maneno yao. Kujiua kwa lugha na maneno yao. Watu wengi waliookoka wanajua kwa lugha na maneno yao. Sasa jiulize, kwa mfano kama askofu mkuu wa makanisa fulani anasema corona ni hatari, corona inaua, kama ni kuchanja wewe chanjwa, sio chanjo nani, wewe chanjwa tu. Askofu ndo anasema hivi, mshirika atasemaje? Si unaelewa hali ilivyo mbaya sasa? Washirika washakufa. Yaani wewe ukisikia kamanda aliyekuwa mbele yenu anaongoza kikosi anasema tuweke silaha chini, nyie wengine mna kielele cha kwenda kupambana. Kuisha. Sasa kujiua kwa lugha na nini? Maneno yao. Petro wa kwanza 3:10, Petro wa kwanza 3:10, Petro wa kwanza 3:10, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa ngapi? Petro wa kwanza sura ya ngapi? Ya 3 mstari wa ngapi? Maandiko yanasemaje? Kwa maana atakaye kupenda maisha marefu na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene. Aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Maana macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa kwenye juhudi katika kutenda mema? Maandiko yako wazi ya kwamba ukitaka kuona siku njema uzuie nini? Ukitaka kuishi maisha marefu uzuie mdomo wako usiongee kama wapagani wasiomjua Mungu. Usiongee kama majitu ambaye hayajanunuliwa kwa damu ya Yesu. Ukisikia madaktari wanalalamika, jamani tunakufa, wao. Huyo daktari anayelalamika ndo anayetoaga watu mimba, kwa hiyo ana haki ya kuogopa kufa, maana ni mtenda dhambi. Huyo daktari ndo ambaye anataka maskini asiye na uwezo alipe hela, akikosa hela anamfumua mshono. Si ulisikia huyo daktari aliyemfumua bibi wa watu mshono? Kamshona kidonda, kakosa hela, kafumua kidonda kamwagika. Huyo akisema anaogopa corona ana haki, kwa sababu ni mshenzi. Hao ndio wanaojiita wataalamu wahovu, wataalamu wa kutenda dhambi. Choropoa mimba sana. Na daktari mikono yake, yani mpaka kutoa mimba alishajua formula, dakika 5 nyingi ameshatoa mimba. Mwana wa Ibilisi. Huyu akwambia tunakufa, ana uhakika kwa sababu samesha panda, anatarajia kuvuna. Na wewe unayesema kila siku natembea na Mungu, sitaki hata dhambi nidondokee kwa bahati mbaya, unataka kufa ili uende wapi? Mtu labda unaweza kukuta alipewa kazi ya kumchoma mtu sindano ya sumu, akisema jamani tutakufa, huyo ana haki kwa sababu ni muuaji. Shenzi. Sasa sio madaktari wote wako hivyo. Na ndio maana wale madaktari wote ambao sio hivyo hawako tayari kuchanjwa, wanajua Mungu atawatetea. Wanajua ngao yao iko wapi, msaada wao uko wapi. Hawana hofu. Wanakuambia kwenye wimbi la kwanza wakati wa JPM mbona hatukuchanjwa na tulishinda, wakati tulikuwa tunahudumia watu kila siku, mahospitali yamejaa. Acha nikwambie, wakati wa JPM mimi nasema sasa nafahamu kuna watu walikuwa wagonjwa wengi mpaka mabweni ya chuo ya vyuo fulani yalitumika kuweka wagonjwa. Nikwambie sasa mimi nafahamu. Mimi nilikuwa naombea watu kwa simu. Kuna watu walikuwa wamelazwa Mabibo hostel kule UD. Kuna watu walikuwa wamelazwa hostel za chuo cha Muhimbili Chore. Watu walikuwa huko, huo wakati ndio kulikuwa na corona sasa. Lakini watu walipambana nayo na wakavuka. Mimi nimeombea manesi na madaktari waliopata corona. Wengine hadi ICU, walikuwa ICU. Alafu eti anakuja mpumbavu mmoja, nimeona juzi mpumbavu mmoja anasema na tunapendekeza wahudumu wote wa afya, yaani madaktari, manesi, wapimaji, hata wanaoshika mafaili hospitalini wote wachanjwe ili kuwakinga na corona. Wewe unaifahamu corona? Corona ilikuwa ile hadi mabweni ya wanavyuo yanatumika, hospitali za Magufuli zile za Dar es Salaam zilikuwa zinatumika kuweka wagonjwa. Mimi nafahamu. Hizo zinaweza kuwa ni siri za serikali, lakini nafahamu. Na sioni uoga kusema ukweli. Na bado tulishinda. Sasa hivi ni wapi, bweni gani lina wagonjwa wa corona sasa hivi? Tuambiane. Chuo gani mabweni ya chuo yana wagonjwa wa corona sasa hivi? Hata Amana kulikuwa kumejaa tena, Amana walikuwa wamepatenga kwa ajili ya madaktari na manesi, wauguzi wake walikuwa na uuguzi wa Amana. Sasa hivi twende tuulize Amana pale hospitalini hakuna watu wanaendelea na ratiba za kawaida.
Alafu nakuja mshenzi mmoja anasema napendekeza madaktari na manesi na wahudumu afya wote wachanjwe. Achanjwe mama yako mshenzi. Na haya maneno myafikishe Ikulu, myafikishe serikalini, kwa sababu huu ni ujinga. Yaani wewe unakuja wewe, yani mtu anaona yeye ameshachanjwa, anataka tusituunganike ili tuweze kujitazamia wote. Jitazamie peke yako. Nani alikwambia uharakishe? Inaumiza moyo. Yaani watu wanakuza kitu ambacho hakipo. Hivi unajua, turudi kwenye uhalisia. Tukisema hivyo maana yake inabidi tufunge maduka yote. Kila siku wauzaji wa maduka wanakutana na watu wangapi? Tuache stendi pale kufanya biashara stendi, kwa sababu stendi kila siku magari mangapi watu wanaingiliana pale wa kutoka mikoa mbalimbali. Tuongee sasa ukweli, masokoni tuongee sasa. Alafu anakuja mpumbavu mmoja anasema tuchanje manesi wote, tuchanje madaktari wote. Ningekuwa ninaweza nikaukamata nikaukanyaga mwenyewe. Kanyage, kanyage na nguvu za Mungu. Hata hivyo bado hujaepuka. Mkono wa Bwana ukufuate. Mkono wa Mungu uwe mzito juu yako, mshenzi wewe. Mtumishi anahubiri vizuri, sema ni mkali. Sasa nifanyeje? Mtu anataka kuchezea maisha ya ndugu zake, kwa sababu itafika mahali kama usipokubali wanakuambia hutaki chanjo, acha kazi, wachukue wengine. Ndio utakapofika sasa. Tusipopiga kelele sisi ambao tunaweza kujihatarisha, nani atakayesema sasa? Watu wanajaribu kuipeleka nchi ambako haipo. Tulishatoka kwenye ujinga wa hivi. Haya, turudi kwenye maneno, nguvu ya maneno. Mithali 18:20-21. Mithali 18:20-21. Mithali 18:20-21. Maneno ya Bwana yanasema hivi: tumbo la mtu litashiba maneno ya kinywa chake. Kabla ya hapo anasema uzima na mauti vipo katika ulimi wa mtu. Uzima yani uhai, mauti kifo, viko kwenye mdomo wa nani? Wa mtu. Yaani unaweza kukadharau kaulimi yako ukasema ni kadogo. Sio kadogo, hii ni hatari, hii ni hatari. Ndio maana mtu anaweza akasema jamani, wananchi wote wa Kahama, corona iko kila mahali, watu wanakufa sana. Mnaanza kuogopa wote. Wakati jana tu mlikuwa mnatembea kwa ujasiri wala mna wasiwasi. Ulimi una nguvu. Goliath alikuwa anasema neno moja kwa siku tu. Siku moja akanatoka asubuhi anasema, haya wajinga nyinyi, nani wa kupigana na Goliath? Njoo kama yupo. Siku ya kwanza, siku ya pili, kila akitoka sasa anasema sasa ametoka tena ili atutukane. Hawezi kwenda. Maneno yamewanyang'anya ujasiri. Maneno yamewasahaulisha mbinu za vita. Maneno yamewasahaulisha kila kitu. Maneno sio kitu kidogo. Ndio maana kama unaona hata wapiganaji kabla hawajapigana, kama ni mabondia, wanatambiana kwanza. Anamtisha na maneno, hey, raundi ya kwanza nakuwa nimekuangusha. Hey. Kumbe ni maneno tu. Anapewa yeye ndo anakwenda chini. Mnafahamu vita ya Uganda na Tanzania? Idi Amin alikuwa na msaada mkubwa kutoka kwa Libya, kwa Gaddafi, kwa sababu ya kutumia dini kueneza dini. Walikuwa wanamuunga mkono. Lakini Nyerere alisema maneno machache ya ujasiri. Sababu tunayo, nia tunayo, uwezo tunao, na kwa sababu ya amechokoza tutampiga. Watu wakashikwa, watu wakachaji. Ushindi ulipatikana au kupatikana? Ila kiuhalisia tusingewaweza. Kwa hiyo hata mtu aliyeko juu akianza kusema mambo hasi, nchi yote inaumwa, nchi yote inaingia hoga. Si mnaelewa kusema? Wote ni mashahidi. Mtu mmoja yule ambaye Mungu ameshatanguliza kwenye yake alikuwa anasema tumeamua kumtanguliza Mungu mbele. Alikishasema ile mzee, watu wote kesho mtaani. Naelewa kusema maneno machache tu, hofu chini. Ila sasa hivi sasa, kila mtu anajitahidi kutumia mdomo wake kuhakikisha anaingiza hofu ya kutosha kwa watu. Roho ya hofu haitashinda kwenye nchi. Roho ya hofu haitashinda kwenye hili taifa. Roho ya hofu haitatawala Tanzania. Hadi wapagani na watu wasiomcha Mungu hawataogopa.
Sasa Mithali 6:2, Mithali 6:2, maandiko yanasema umenaswa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mdomo ni hatari. Unaweza ukajifunga mwenyewe kwenye gereza la kifo au maskini au matatizo au magonjwa kwa kutumia nini? Mdomo. Nasikia mtu anasema yaani mimi kifua changu, yaani ukishaona kamvua kameanza kunyesha, hii kifua changu, hey, yaani hapo ninakuwa nishajiandaa, nimeshasogea kwenye mashine ya kupumulia. Hii. Na kweli kama alivyosema, mwili ukishagundua ameona nje hali ya hewa imebadilika, ubongo unapeleka taarifa. Alisema kifua chake hali ikibadilikaga hivi, kwa hiyo mwili wote unaanza kukaa kwenye hali ya ugonjwa, unaanza kujisikia upati hewa, unaanza kusogea haraka kwenye mashine kama ulivyosema. Wala saa nyingine hata sio pepo, nguvu ya maneno. Haya, Hesabu 14:28 niliwaambia hii andiko. Hesabu 14 ngapi? 28. Mungu aliwaambia wana wa Israeli akasema, alikuwa anaongea na Musa akamwambia nenda kawaambia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walisema hatuwezi kwenda Kanaani, hatuwezi kuwashinda, kuna majitu ni marefu, yana nguvu kuliko sisi, hatuwezi. Wanaongea vitu hasi. Wakati Mungu aliwaambia nitawapeleka hadi katika nchi niliyowapa baba zenu. Maana yake sio nyinyi mtakwenda, mimi nitawapeleka. Sio juu yenu, mimi nitawapeleka. Mwambie jirani yako, kwenye utajiri Mungu amesema atakupeleka. Kwenye mafanikio Mungu amesema atakupeleka. Sasa kwa nini unafika njiani unaanza kujifanya kama unajipeleka? Nitawapeleka hadi nchi ile niliyowapia baba zenu. Sasa yanakuhusu nini? Imradi Mungu hajakuacha, endelea kuamini. Upinzani upo, endelea kuamini, kuna siku utatoboa. Naona? Hadi nchi ile niliyokuahidi. Kwa hiyo wao wakakataa, haiwezekani. Wakaamini yale maneno ya wale wapelelezi 10, haiwezekani, ni hatari. Wakasema turudi Misri. Wakati wanasema turudi Misri, Mungu ni mwongo. Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambie kama walivyosema masikioni mwangu, mdomo umewaponza, kama walivyosema wapi, ndivyo nitakavyowafanyia. Hiyo ni Hesabu 14 mstari wa 28. Ogopa mambo unayosema. Useme yani hali ya hewa ni mbaya, uchumi hakuna, hela hakuna. Wewe sema tu kuna kipindi cha mashujaa. Yaani hapo ndo unazungumzia msimu mgumu. Kuna kipindi cha mashujaa kudhibitika. Ndio kuna majira yetu ya kustawi na kuongezeka. Ndio muda wa mwamba kutoa maji. Sio nasema yani kipindi kigumu kila mtu analia. Analia nini? Wewe hujui kwamba kwenye nyakati ngumu ndio Mungu anaonekana vizuri. Hey, kote kwenye Biblia mahali ambapo watu wamekata tamaa ndio Mungu anajitokeza. Kwa badala ya kuongea kama watu wa dunia wanavyoongea, wewe ongea lugha za Biblia. Sema yani tuko kwenye kipindi ambacho mwamba huo unatoa maji. Tuko kwenye kipindi ambacho kware huwa wanaletwa jangwani wawe nyama. Tuko kwenye kipindi ambacho mana huwa inashuka kutoka mbinguni. Tuko kwenye kipindi bora kuliko wakati mwingine wote. Sio unasema hela hakuna, mimi naona nifunge duka, umekwisha. Hapo ndo warokole huwa wanajiua sasa. Yaani mimi hata nikiamka asubuhi kanisa Jumapili iliyopita walikuwa watu 300. Jumapili nikakuta wako 10. Sasa kusema viti vimejaa kuliko watu. Nawaambia kaeni vizuri niangalie kwa umakini. Leo nitafundisha masaa 6. Naongeza dose ili kumwonyesha shetani kwamba wewe hujaniweza, mimi niko mbali, nishashinda. Yaani hakuna kitu utanifanyia kitanichanganya, nimeshachanganyikiwa na neno. Ila wewe sasa, naona kwa sababu tuko wachache, tumshukuru Mungu turudi nyumbani. Taweza hii ligi. Hii ligi inahitaji majitu. Unakuja hadi saa 7, tangu saa 2 umefungua duka hujauza hata 100. Unasema yani hali ni mbaya. Unasema Mungu nilikuwa sijakuelewa. Ulikuwa unamaanisha nisome neno. Naanza. Shetani atachanganyikiwa, hiki jamani hatari. Yaani badala ya kueleza hali halisi kimeamua kuchukua kama fursa. Anahama. Tashangaa umechukua Biblia umeanza kusoma. Mtu anakuja wa kwanza kununua. Watu mtu anakuja kununua. Kuliko aingize neno, bora nimletee wateja. Haleluya. Isaya 57:9. 57:19. Isaya 57 mstari wa 19. Isaya 57 mstari wa 19. Jitieni nguvu msichoke. Kesho tuna ibada fupi. Kesho sina mambo mengi. Kesho nina maonyo ya kibaba kwa kanisa, maelekezo. Kwa sina masomo. Kesho Tutakuwa na muda tu wa kuweka vitu vya kusaidia kuendelea mbele hata nikiondoka. Umeelewa? Kwa hiyo sio masomo kesho. Kwa hiyo leo tujikaze tumalize. Isaya 57 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: ni mimi Bwana, mimi Mungu, ninayaumba matunda ya midomo. Matunda ya mdomo unajua nini? Ni maneno. Ninayaumba matunda, kinachozaliwa kutoka kwenye mdomo ni nini? Maneno. Ninayaumba matunda ya midomo. Huyo ni Mungu anasema, ninafanyaje? Yaani mimi ndio utaratibu wangu, huwa nayaumba. Huo umesema kwa kutania ndio tayari. Ni tayari. Nayaumba matunda ya midomo. Alafu anasema amani, amani kwa yeye aliye karibu na kwa yeye aliye mbali. Maana yake ni hivi, atakayesema ninaona amani kwenye maisha yangu, hata kama ni mpagani, Mungu anasema mpeni amani, mpeni amani. Kwa aliye karibu maana yake ni aliyeokoka, aliye mbali maana yake hata ambaye hajaokoka yuko mbali na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaumba vya warokole, anaumba hadi vya wapagani. Kiwanda chake kinafyatua tu pia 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 kila siku. Naona mwaka huu kwa kweli ni mwaka mgumu sana, mwaka wa taabu haya. Fyatua tabu za kutosha, mpelekeni mwanangu. Naona kabisa hii ndoa nakaa kwa sababu ya watoto. Hakikisha mume wake asiwe sehemu ya familia au anarudi asubuhi. Yes, kwa sababu ya watoto, watoto mwachieni. Simesema mwenyewe. Nakaa kwenye ndoa hii kwa sababu ya watoto. Na Mungu anakuwa mwaminifu, anahakikisha watoto wanakuwa upande wako. Au wote mko kinyume na baba yenu, wote mnashindana, watoto wanashindana na baba, mama anashindana na baba. Mnapata kama unavyotaka. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha yako umeyaua mwenyewe, mchawi namba moja wewe. Niwashia hapo. Sasa nikutajie baadhi ya maneno ambayo watu wanayasema ambayo yanapelekea wafe. Mfano, vizuri, vizuri havidumu. Vyema havidumu, au watu wema hawadumu. Yaani kwa kweli vizuri havidumu. Mimi unavyoniona ni mbaya ni mwema kwa namna unavyonifahamu wewe mshirika wangu na mtoto wangu. Sasa mimi siwezi kufa. Mimi ndo kizuri kinachodumu mpaka Yesu ajapo. Mimi siwezi kufa, vizuri vinadumu. Kwani Mungu ni mbaya? Mungu si mwema. Biblia inasema kwa maana ni mwema, fadhili zake ni za milele, na Mungu anadumu hata milele. Mungu alikuwako milele iliyopita na atakuwako milele ijayo. Wewe, vizuri vinadumu. Nataka kuniambia nini? Mimi ni kizuri kinachodumu. Zamani tulipokuwa wadogo wadogo walikuwa wanasema mtu fulani kafa mwema mwema kwenye jamii, anasema si ningekufa ni fulani. Huyu akabaki jamani. Na mimi nilikuwa naona ni kawaida, kumbe nikagundua ni uongo wa shetani. Anaondoa mbegu njema kwenye jamii ili uovu ushamiri na kustawi. Sema afi mwema yote hapa. Sema mimi ni mwema na nitadumu. Unasikia watu wanasema vizuri havidumu, wema hawadumu. Umeelewa? Haya, mwingine unasikia maneno kama kifo ni njia yetu sote. Kifo ni njia yetu sote. Hayo ni maneno mabaya ambayo yanaweza kupelekea watu ukaliunga. Kuna wengine ukiwa hapa kanisani unasema sitasema. Kutana na watu kule kwenye nani, kwenye msiba umewasindikiza, amevaa sare zenu zile za nzengo. Ila jamani, wote tunakufa jamani. Oh, kifo hiki jamani. So unaona changia ni kweli, ni kifo. Kuisha habari yako, mahubiri yote zero. Umekurudi kwenye orodha ya wafao. Yaani bora uonekane kichaa. So hiyo anaongeaga vipi maneno mambo yasiyoeleweka ndio. Nataka ueleweke nini? Biblia inasema mtu aliyeokoka ni kama upepo. Upepo uvuma upendako. Wala hakuna mtu awezaye kujua unatoka wapi wala unaelekea wapi. Sasa unataka ueleweke. Mtu aliyeokoka ni kama upepo. Yohana 3 mstari wa 5 hadi wa 8. Mtu aliyezaliwa kwa Roho Mtakatifu kama upepo. Ueleweke, ueleweke ndio unakwenda hivyo. Yaani ueleweke ndio unakwenda, lakini wewe ndio unakwenda. Wakija kushtuka umefika unakokwenda. Nataka kueleweka. Nilianza peke yangu nikisema siwezi kufa. Familia nzima imeshaambukizwa mpaka baba, mpaka mama anasema sifi. Wazee hawataki kufa. Maana kumbe upepo sasa umeenea kwenye nyumba nzima. Na wewe je? Nazidiwa na mzee wangu na miaka 73 hataki kufa. Wewe unataka kufa na miaka ngapi? 44, 46, 50 mwanzoni. 52 unataka kufa uende wapi? Gari lako tuje tuliuze. Watoto wako walinywe. Walinywe gari lako.
Nyumba zote ulizojenga watu wengine watoto wakazipige mnada. Watoto ya siku hizi yalivyo na ulialea vibaya. Utajua sasa. Yaani uhangaike waje kula wengine. Haya, tuendelee. Haya, unasikia mbele yako nyuma yetu. Si nyuma, mbele yako nyuma yetu. Maneno kama hayo unasikia watu wanasema mtu kafa, wanaandika jamani, mbele yake nyuma yetu. No, nyuma yake mbele yetu. Yaani kwamba kilichomchukua kinatufuata. Au kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi itaonja mauti. Unasikia kila mtu anasema hivyo. Halafu hili neno kwenye Qur'an wanasema kul nafs kul maut. Kul nafs kul maut. Kila nafsi itaonja. Ni haya ya Qur'an, sio urithi wetu. Kule wanaruhusiwa. Sisi huko haturuhusiwi, na sisi tulio hai, tuliosalia tutaungana na wale wenzetu waliokufa kwenda kumlaki Bwana wale. Je, mimi nikisema nataka mkae hadi nijapo, si zaidi wewe? Yesu alimwambia mtu mmoja kwenye Biblia, Kuna uwezekano ukaa mpaka Yesu? Sasa inakuhusu nini? Eti kila nafsi itaonja mauti? Hakuna. Kuna watakao kufa na kuna watakao baki hai. Sema amen. Haya, kifo, unasikia mtu anasema kifo ni njia ya kwenda mbinguni. Kifo ni njia ya kwenda mbinguni. Kama nilivyokuambia ni uongo. Njia ya kwenda mbinguni nani? Ni Yesu. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 14:6. Sio kifo. Yesu ndo njia ya kwenda mbinguni, sio kifo. Sikia mhubiri anasema unajua kifo ni njia ya kwenda ngambo ya pili. Mwambie ya kwako. Kila sehemu asante, tuko pamoja, ila hapa ni wewe peke yako. Biblia inasema pimeni kila jambo, shikeni lililo jema. Kwenye kufa huko peke yako, kwenye mahubiri mengine tuko sawa. Unanielewa vizuri? Tuendelee kidogo. Haya, mtu anasema tutakuisha wote, au sote tutakufa, au sote ni udongo, sisi ni mavumbi. Nakuta naimba kale kawimbo, Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Siku zetu za kuishi zimehesabiwa, kazi ya Bwana haina makosa. Iko wapi kwenye Biblia? Itafutie hilo andiko kwenye Biblia, kazi ya Bwana haina makosa kwenye maiti. Kazi ya Bwana ambaye haina makosa ni kukuta mtu anakwenda kuzika kwenye mlango wa Naini, kijana amka. Kazi ya Bwana ambaye haina makosa ni kukuta Lazaro amekufa siku 4, Lazaro njoo. Kazi ya Bwana ni nini? Yesu anasulubiwa msalabani, makaburi ya watakatifu yanapasuka, wanatoka. Kazi ya Bwana haina makosa. Unaongea mtoto wako kafa mchanga, mtoto mchanga kafa. Zungumza kazi ya Bwana haina makosa. Mwanao aliyekuwa chuo kikuu amebakiza mitihani miwili kafa. Kazi ya Bwana haina makosa. Yupi? Bwana yupi? Kwa sababu Bwana ni wengi. Na nielewa tunasema. Lazima tuamini Bwana yupi. Haya. Jambo la nne, yako sita tu. Kwa la nne bado mawili mbele. Kutochagua kukaa upande mmoja tu wa uzima na maisha marefu. Kutochagua kukaa upande mmoja tu wa uzima na maisha marefu. Kutochagua kukaa upande mmoja tu wa uzima na maisha marefu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14 na 19. 30 Kumbukumbu mstari wa 14 na mstari wa 19. Sio wa adi, mstari wa 14 peke yake na mstari wa 19 peke yake. Kumbukumbu la Torati 30. Maandiko yanasema hivi. Huyu ni Mungu anasema, tazama nimeweka mbele yako leo mema na mabaya. Sawa? Alafu 19, nimeweka mbele yako baraka na laana, uzima na mauti. Alafu anasema chagua uzima. Chagua uzima. Mimi vyote nimeviruhusu viweko kwenye maisha yenu, viwemo humo duniani. Tangu Adamu alipokosea nimeviruhusu viweko kote.
Lakini chagua, mimi Mungu nakushauri, chagua uzima, chagua baraka, chagua mema, mabaya achana nayo. Usiseme watu wananyongwa, wananyongwa wao, nani aninyonge mimi? Unaongea kama wewe unaongea mpaka shetani anasema huyu hahusiki, achana naye. Chagua, sema chagua. Kwa hiyo ni uchaguzi. Unachagua. Sasa watu wengi wako kote wakienda msibani, kwa kweli sisi wote ni wapitaji, tutaondoka. Wakirudi kanisani, hafi mtu hapa. Huyu ndo alikuwa. Shetani anashindwa kueleza, nimuelewe yupi sasa. Kwa sababu ni vuguvugu. Bwana mwenyewe hata ashughuliki nao, walio vuguvugu wanatapikwa. Acha nikasombe tu mshirika wangu. Mbona nilikuwa nakiri ndio kufa. Zaburi 118 mstari wa 17. Zaburi ya 118 mstari wa 17. Daudi alichagua upande wake. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya nani?
Ya Bwana.
Na Daudi kwa kuchagua hivyo, tumeona kwenye kufa kwake alikufa katika akiwa mzee sana, ameshiba mema na wingi wa siku, ameshiba mali, ameshiba heshima. Hapo alisema akiwa kijana mdogo anapigana vita, ndio vita zimekorea korea kwenye maisha yake, anawindwa kila mahali auawe na Sauli. Kakasema kafi mpaka akafika uzee ambao Daudi alikuwa amefika mahali mpaka inabidi wamtafutie kabinti kawe kanamkumbatia ndio apate joto. Mwingine anasema mbona alisema na akafa? No, alikufa akiwa ameridhika na aliita hadi mtoto wa kumrithi Suleiman akamuaga. Sio kwamba alikufa kwenye ajali. Alipokuwa anatoka vitani, kumbe mmoja wa jamua vizuri akamrenga. Pa, pa, mfalme akafa. We Daudi anajua haki zake, alafu kipumbavu. Naongea na mtu hapa?
Amen.
Haleluya. Najisikia raha mimi wewe. Haya, sasa namna ya kuchagua uzima. Ziko namna mbili za kuchagua uzima. Namna ya kuchagua uzima. Moja au A, kwa kuchagua lugha, kwa kugeuza lugha yako na kuongea uzima badala ya mauti. Kama kweli unasema nimeamua kuchagua upande wa maisha, geuza mambo unayoongea. Unasikia abiria wenzako wote kwenye gari, dereva unatua, dereva, dereva. Unasema, hey, ninyi vipi? Anajua kazi yake. Ha. Wanasema wewe unamunga mkono, unamunga. Sasa nini? Mmeanguka wapi? Tusingesema, sasa angeendelea. Kwani amewaangusha? Ila nao kiunga mkono. Ila ni kweli amezidi pale, alitaka overtake akarudi. Unaanza kuchangia maiti inayotembea. Anakuhusu nini? Siku moja nilikuwa natoka Pemba. Nimekwenda kuhubiri Injili 2011. Niko kwenye hizi nani za Bakhresa hizi za hizi nini? Si ni zinaitwa? Sea Express. Natoka zangu Pemba kurudi Unguja. Tumefika mahali panaitwa Nungwi ambako meli huwa zinazama. Naona tu kadude kale kadude kalikuwa dum dum dum. Yaani unakaona kabisa mnakwenda dum dum. Yaani inadunda yani kama mpira. Unaona maji hayo yanaifunika. Nikaanza maombi. Bwana uko wapi? Tulikuwa tunakutumikia. Yesu jitokeze. Kwa sababu inapodunda hivi sio kwamba unakaa sehemu moja, unapelekwa huku. Inakurudisha huku. Hivyo yani. Unaona kifo hiki hapa. We tumeona mengi sisi. Maombi yote unayafahamu. Unashikilia pombe. Watu wanadondokeana, watu wanatapika, watu wanasoma dua za Kiislamu mle ndani. Mpaka zinaisha wanaanza kulia. Si nilikuwepo nikiripoti kutoka eneo la tukio. Mimi mwenyewe nilikuwepo mlokole mwoga. Hali yangu ni hairidhishi. Nimeendelea, nimekemea hatufi kwa jina la Yesu. Baba, siko tayari. Bado ndio kwanza mapema. Nenda wapi? Nimekazana maombi naona yajibu.
Nikasema acha nitulie, labda Roho Mtakatifu atanipa neno la namna gani niombe. Huku woga unazidi, kila ikienda hivi moyo unakwenda nayo. Kirudi. Sio utani, naongea ukweli. Sasa nimekazana hivyo, nikasikia ka sauti ka upole ka Roho Mtakatifu. Akasema, vipi? Dereva na yeye ameacha usukani anarukaruka, kuna nini? Nikasema hapana, anaendelea kuendesha. Akasema, unajua kwamba hajaokoka wala hajui kuomba. Yeye dereva wala asumbuki na haya yanayoendelea. Yeye anawaza muda ambao atafikisha mbele. Nikasema dereva hajaokoka, hajui kuomba, hawazi kufa, yuko busy tu anapiga gia. Alafu mlokole ambaye anasema Yesu anakaa ndani yangu, aliyemo ndani yangu ni mkuu. Ndio niko hapa natapatapa na ruka ruka, na nikasogea katikati, nikaacha kuomba. Enyi watu wa Pemba, mmepata neema ya pekee kusafiri na wahubiri kutoka Dar es Salaam. Tulikuja kuhubiri mkatunyima vibali, Bwana ametengeneza njia humu ndani. Nasema hafi mtu humu ndani kwa sababu tupo. Leo mtajua Mungu anayeokoa ni Mungu wa namna gani. Jina lake ni Yesu. Yesu anaokoa kutoka dhambini. Yesu anaokoa kutoka kwenye dhoruba. Yesu nikachachamaa, nikahubiri, nimemaliza nikasema kwa hiyo huyo Yesu ndiye Mungu, ndiye amen. Ikatulia, tukaanza kwenda kawaida, injili imemalizika. Kuanzia siku ile niliacha kiherehere. Anayeendesha ajaja kuwapigia kelele, wapendwa abiria, tunaelekea kufa. Ajasema mlokole, niko pale nilisema huo ujinga nimefanyaje? Nimestaafu. Ukiona watu wana ujasiri, tuna mengi tunayafahamu. Hivi nikuulize, gari inakwenda spidi ndio dereva mwenyewe ametulia zake, ameangalia mbele. Nyie mna kiherehere gani? Yeye ndio atakaye kukutana uso kwa uso na kinachokuja. Nyie mmekaa kwenye siti ya katikati kumnalia nini? Unaelewa kusema? Sababu ikigonga anayeminywa ni yeye wa kwanza. Si unaelewa? Kweli mpumbavu kiasi sana kiasi kwamba anataka kujua. Ana watoto. Unaona tu. Mwangalie jirani yako. Acha ujinga. Chagua uzima. Sasa unachaguaje uzima? Nimekwambia kwa kubadilisha maneno unayoongea. Umenielewa vizuri? Sio dereva unatua. Sio nini na nini na nini. Yaani unaongea vitu hasi. Badilisha kuanzia leo. Yaani hata ukiona kabisa nje kuna giza, sema Bwana ni nuru yangu. Yaani unaona kabisa hakuna njia, unasema nina Mungu ambaye ni bingwa kufanya njia. Basi sio unasema yaani sioni njia kabisa. Unaongea kitu gani? Kama huoni njia kabisa, ndio hapo Mungu wako anaonekana kwenye mambo kama hayo. Ongea kuhusu Mungu wako na uwezo wake. Acha kuongea mambo yanayoendelea duniani. Haleluya. Kwa hiyo badilisha nini? Lugha yako na kuongea uzima badala ya nini? Mbili, chagua kuishi hata kama kila mtu anakufa. Hiyo ndio njia nyingine ya kuchagua uzima. Chagua kwamba utaishi hata wakiisha wanadamu wote, utabaki mwanadamu pekee. Mtu anaweza kusema, mchungaji, mbona kama haieleweki? Inaeleweka. Yaani ifike mahali hata wakifa wanadamu wote duniani, unasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho nitakayebaki. Last man standing. Inatoka wapi? Mnakumbuka habari za Ayubu na wafanyakazi wake? Kuna mmoja alikuwa mfanyakazi nyumbani kwa mmoja kati ya wale ndugu ambao watoto wake sherehe ilikuwa inafanyika. Nyumba ilipoangukia watu, yeye aliangukiwa. Alisema upepo ukaja ukaipiga nyumba akafa. Mimi tu nimepona, mimi tu kukurejea Bwana. Kwa maana yake hata wakifa watu wote kuna mtu lazima abaki ambaye ni mimi. Sehemu nyingine akaja mwingine wa pili. Huyu alipokuwa akisema akaja na mwingine. Akasema Wakaldayo walifanya vikosi vitatu. Wakaangukia punda.
Wamewaua watumishi wote kwa makali ya upanga, mimi tu nimepona, mimi tu kuletea habari. Kumbe kuna uwezekano wa wewe kuwa mimi tu. Amen. Yaani hata familia nzima ife, mimi tu nimepona, mimi tu kuletea habari. Hawe huyu alipokuwa akisema, akaja mwingine, moto wa Bwana ulishuka kutoka mbinguni ukateketeza sio wafanyakazi na nini, mimi tu nimepona, mimi tu. Sasa wewe hapo hujagundua kwamba kifo kuna watu wengine huwa kinawaogopa. Kwa hiyo unachagua, unasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kufa duniani. Na unaishi hivyo. Na unasema hivyo hata kwa mdomo pia, usiogope kusema utaonekana kichaa. Unaambia hapana. Wewe unasema kama nani? Wewe unampangia Mungu. Mwenyezi Mungu ameficha maisha. Ameficha kwako. Sisi tunafahamu. Mambo ya siri ni ya Bwana, bali yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Kumbukumbu la Torati 29:29. Yakiwa yamefichwa ni ya Mungu, yakijulikana kama hivi ni urithi wako, yani hata Mungu hahusiki nayo tena. Kwa mfano hapa nikija kutoa pepo, siwezi kusema Bwana naomba nikuulize, utaruhusu nitumie jina lako? Nimeshajua kwamba kwa jina langu mtatoa. Wewe unafanya nini hapa? Yaani hapa simuulizi Bwana, unataka atoke au asitoke? Lazima atoke, nishajua. Ndio maana sio kila anayetoa pepo yuko na Bwana. Anaweza kaa anajua ili imefunuliwa kwamba pepo anatolewa kwa jina la Yesu, natoa hata kama nishamwacha Bwana. Ukishajua kitu katika neno sio cha Mungu, ni cha kwako. Hadi hapo tuko sawa? Ukishajua kitu katika neno sio cha Mungu, ni cha nani? Kwa hiyo nimesema mawili ya kuchagua uzima. Unachaguaje uzima? Unabadilisha unavyoongea, uongee kama wengine. Lakini mbili, unaishi na unasema, watu wakizungumzia kuna mtu ambaye hatakufa mpaka Yesu atabaki. Ni nani mpaka Yesu anarudi? Nani? Si, ni mimi, ni mimi. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri kuanzia chini mpaka juu. Sasa huyu mwanamke ana wazimu eti. Anakufa maaskofu, anakufa nani? Maaskofu sio mimi. Mimi ni wa tofauti. Mimi tu nimepona. Mimi tu kuletea habari. Na nielewa vizuri? Sawa, jambo la ngapi tunakwenda? La tano kati ya sita, tunakaribia kumaliza. Kutofahamu kuwa Mungu baba yao yuko kinyume na kifo na mauti. Sababu moja wapo kwa nini watu waliokuwa wanakufa ni kutofahamu ya kwamba Mungu ambaye ni baba yao yuko kinyume na nini? Yuko kinyume na kifo na mauti. Mungu ambaye ni baba yako yuko kinyume na nini? Na kifo na mauti. Watu wengi wanafikiri Mungu ni chinja chinja. Wanafikiri Mungu ni mnyonya damu. Wanafikiri Mungu anafurahia ukifa ya. Mungu hafurahii kufa na hapendi watu wafe, kwa taarifa yako. Yohana 10:10, Yesu ambaye ni mwakilishi wa Mungu alikuja kumfunua Mungu na tabia yake. Yohana 10:10 alisema mwivi ambaye ni shetani anachinja, anaharibu na kuiba. Kuchinja ni kuua, anaua. Shetani, kazi ya shetani kuua. Alafu yeye akasema bali mimi kwa niaba ya Baba ndiye kuja kumwakilisha. Na alikuja ili watu wawe na nini? Na uzima. Kisha wawe nao tele. Yohana 10:10. Kama haujaamini hiyo, kuna Zaburi 68:20. Zaburi 68:20. Zaburi 68:20 inasema hivi: Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Zina Yehova Bwana. Njia za kutoka wapi? Sasa ni kule swala la msingi. Mungu awe na njia za kutoka mautini wakati anataka watu waende mautini. Yaani watoke mautini wakati anataka wazame mautini. Kwa hiyo kama ana njia za kupeleka watu mautini alafu ana za kutoka, maana anajichanganya. Mungu ni vuguvugu eti? Mimi Mungu nayemfahamu ambaye ni wa kwangu mimi ni Mungu wa kutoa watu kwenye hatari ya kifo, sio kuacha wafe. Zaburi ya 68 ngapi? 20. Aya, andiko lingine Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi 103 mstari wa kwanza na hadi wa ngapi? Maandiko yanasema hivi: Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Kwa maana akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Swali la msingi, huyu Mungu akukomboe uhai na kaburi wakati anataka uende kaburini?
Utagundua aina ya Mungu iliyokuwa namfahamu mama yangu ni tofauti na huyu wa kwangu. Wa kwangu anatoa watu wasiende kaburini. Anafufua watu. Hivi Mungu alikuwa anataka watu wafe, angesema angetoa moja kati ya vitu vya kufanya, sema fufueni wafu. Fufueni wafu wakati anataka watu wafe. Nguvu ya kufufua wafu ni yake. Maana yake kifo hakimuhusu. Ndio maana anataka kudhibitisha upande wake halisi wa kuwafanya wafu wawe hai. Haya, andiko lingine Hosea 13:14, Hosea 13:14. Hosea 13:14. Mungu anasema nitakuokoa na mauti na nitakukomboa na nguvu za kaburi. Nitakuokoa na mauti, nitakukomboa na nguvu za nini? Sasa hivi Mungu anataka ufe alafu akukomboe tena yeye, usiende kaburini. Sasa hapa watu waliookoka wengi hawafahamu kwamba Mungu anataka hivi. Kwa matokeo yake wanamsingizia Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Mungu akupenda na kuongezea muda. Akunyang'anye huo mchache uliokuwa nao. Mungu wa watu wengi waliookoka ni Mungu anayenyang'anya watu muda. Bwana ameona akupumzishe baada ya dhiki za dunia. Bwana yupi sasa? Atakuwa ni Bwana Pepsi. Sita na mwisho. Mafundisho manyonge ya hekima za ubinadamu badala ya vile yasemavyo maandiko matakatifu. Mafundisho manyonge ya hekima za kibinadamu badala ya kile ambacho yanasema nini? Maandiko. Paulo anasema na kuhubiri kwangu na kufundisha kwangu hakukuwa katika maneno yenye ushawishi ya hekima za kibinadamu, bali katika dalili nyingi za Roho na nguvu, ili imani yenu isije ikajengwa katika nini? Katika hekima za wanadamu. Sasa kuna mafundisho ambayo ni hekima za wanadamu. Hayo ndio ambayo yamezalisha watu. Mchungaji anasema unajua, mwangalie jirani yako hapo, mwambie hata kama una umbo namba 8 we ni maiti. Mwambie tena asikie ibadani hapo. Sasa nafikiri si amezalisha maiti zote zinazokalia viti. Maneno yenye hekima za nini? Za kibinadamu. Jamani, watu wanakufa jamani, eh? Jikingeni, eh? Watu wanakufa, eh? Mchungaji anaongea madhabahuni hapo kwenye uwepo wa Bwana anayeweza kuwalinda watu kuliko chochote. Anazungumza watu wanakufa, eh? He, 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 he. Chukueni tahadhari. Sasa nafikiri nini hapo kitafuata? Ni kuanza kuzika. Mafundisho manyonge ya hekima za nini? Za kibinadamu. Biblia inasema mafundisho manyonge na hadithi za kizee tuzikatae. Hata aseme askofu wa kanisa gani, ili mradi anachosema kinapingana neno la Mungu, ni uoga wake na mashaka yake, lazima tufanyeje? Tukatae. Haleluya. Wangapi wameelewa kwamba kufa ni kujitakia? Umegundua vitu, eh? Umeona sababu zinasababisha watu wafe? Hafi mtu hapo. Sema hafi mtu hapo. Kesho tuonane ibadani, weka mkono juu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakushukuru kwa uzuri wako na wema wako. Asante kwa neno lako ambalo ni upanga. Limechoma, limefukuza hofu, limechoma, limefukuza mauti, limechoma, limefukuza kifo, limechoma, limefukuza uharibifu wote, limechoma, limeondoa uwezekano wa mtu huyu kufa. Baba, naachilia neema yako juu yao. Naifunga mauti kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Imeandikwa tukalifunga duniani, tutafunga mbinguni. Nafunga mauti juu ya kanisa hili la ABC. Nafunga mauti juu ya taifa la Tanzania. Nafunga mauti juu ya wauguzi, madaktari na wafanyakazi wote mahospitalini. Nafunga mauti kwa wachungaji na washirika wao. Wale wote wanaomwamini Mungu hawataenda shimoni katika jina la Yesu. Wale wote wanaomtegemea Mungu na uwezo wake, wanaokiri msaada wa Mungu uliotusaidia kwenye wimbi la kwanza Tanzania, wimbi la pili, wote watavuka salama katika jina la Yesu. Wao wanainama na kuanguka, bali sisi tunainuka na kusimama. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, bali sisi tunataja jina la Bwana sasa na hata milele. Bwana akulinde uingiapo na Bwana akulinde utokako. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana akubariki na kufadhili.
Bwana akustawishe kwenye biashara na kazi ya mikono yako. Bwana akupe maongezeko kwenye kila eneo. Ustawe na ukawe kwema kwako katika jina la Yesu. Kwa maneno haya ninakubariki sana. Natamka ushindi kwenye kila eneo. Natamka baraka kwenye kila eneo. Natamka maongezeko kwenye kila eneo. Natamka ustawi katika kila eneo. Kwa maneno haya umebarikiwa. Kwa maneno haya utaishi hadi Yesu ajapo. Kwa maneno haya kifo kimeachana na wewe milele. Kuna shimo refu kati yako na kifo, na kifo hakitavuka kuja upande wako. Katika jina la Yesu, watu wa nyumba yako wamelindwa, hawatakufa kwa korona wala ugonjwa wowote. Hawatakufa kwa mitego na hila za wanadamu. Hawatakufa kwa silaha yoyote inayoonekana au isiyoonekana katika jina la Yesu. Kwa maneno haya ninakubariki, natamka wema wa Bwana usiku wa leo. Mungu akawe pamoja na wewe na akakusaidia kujiandaa vizuri ili saa 2 asubuhi uwe kwenye uwepo wa Bwana. Uende salama, uende na neema nyingi na ulinzi mwingi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Haleluya.